Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fatys Cooking, na leo naonesha recipe ya eggchop. Haya hapo ndio mahitaji yetu. Tumetumia pilipiliboga moja, nimekata vipande vidogo vidogo, carrot nimepara moja, kotmiri kiasi pamoja na kitunguu maji nimekata vipande vidogo vidogo vya sambusa. Hapo nina nyama ya kusaga nusu kilo, nimeichemsha kwa thomu, tangawizi, uzile, pilipili manga, pilipili ya kuwasha, chumvi, mvuje na nimekamulia na ndimu. Paste yangu hiyo hapo ya thomu na tangawizi. Jinsi ya kupata paste kama hii nimeonyesha katika video yangu ya vitumbua. Unaweza ukaenda kuangalia ili uweze kujua nimefanyaje, na pia kama utahitaji nikutengenezee basi usisite kunitafuta Fatys Cooking. Na hapo nina mayai ya kuchemsha ambayo yai moja nimekata vipande vinne kwa design hiyo ama kwa urefu huo. Hapo tuna yai moja na pia tuna dengu. Hizo hapo ni dengu mbichi, ilikuwa naonyesha kwamba hawajui dengu ni zipoje. Hizo hapo ndo dengu. Ukienda sokoni tu ukisema nataka dengu unapewa. Utazichemsha dengu zako mpaka zikiiva, utazimwaga maji halafu utaziacha zipoe kabisa, then utazisaga kwa food processor ama kile kide cha kusagia vitu vikavu. Na hayo hapo ndo mahitaji yetu yote katika eggchop zetu. Kwa kuanza utaanza kuweka kotmiri, pilipiliboga, carrot pamoja na kitunguu maji. Nyama ni nusu kilo, kwa kila kitu nilitumia kimoja kimoja na kotmiri nimekisia tu. Kwa hiyo utachanganya vitu vyote hivi vichanganyike na nyama vizuri kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Halafu utaendelea kuweka hii dengu. Dengu ni unakisia tu mpenzi mtazamaji wangu, unakisia tu kiasi. Hatuweki mkate wa boflo, ila kama utakosa dengu basi unaweza kuroweka mkate wa boflo ukaweka hapo. Ila mkate wa boflo una ila, ukieka hii nyama yako inakuwa tepetepe sana. Kwa hiyo hata ukila eggchop yako inakuwa haiwi kavu kwa kweli. Kwa hiyo pendelea kuweka dengu. Ukiweka dengu hii nyama yako inakuwa umeisaidia kujishika. Kwa hiyo utaweka yai kidogo tu kwa mujibu wa nyama yako ili iweze kujishika zaidi. Kama mnavyoona tumeweka dengu, unakisia tu kiasi. Tuseme mathalan kama vijiko vinne vikubwa vya kulia chakula vile. Halafu utaweka yai kidogo kidogo ili nyama iweze kujishika kutengeneza shape. Usiweke yai kwa mkupuo mmoja, huenda yai likawa jingi, eggchop zako zikawa tepetepe. Tunataka eggchop zetu ziwe kavu. Raha ya eggchop ni iwe kavu, isiwe tepetepe. Kwa hiyo weka yai kidogo kidogo kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Usifanyie haraka ili uweze kupata matokeo mazuri. Dengu nilivyozichemsha ilikuwa ni gramu 100 nilipima, lakini sikuweka zote kama hivyo mnavyoona, nimegawa mara mbili kwa kukisia. Hapo ilikuwa bado nyama yangu kavu sana, kwa niliweka tena yai jingine. Kwa hiyo kwa nyama nusu kwa mimi nimetumia yai moja na nusu. Lile la kwanza niloanza kuweka lilikuwa ni moja, nimeweka lote ikawa haikutosha. Kwa hiyo nikapiga yai jingine nikaweka nusu tu, sikumaliza. Kama mnavyoona limebakia. Hapo ilikuwa nyama yangu tayari, ilikuwa najaribu kutengeneza shape kama inakuja, na ilikuwa inakubali kabisa shape kuja, kwa inamaanisha kwa nyama yangu ipo tayari. Mnaona yai limebakia. Kwa hiyo niliweka yai moja na nusu. Usiweke yai kwa mkupuo mmoja. Na hapo ilikuwa naonyesha jinsi ya kutengeneza shape. Utachukua donge lako halafu utalitawanya kwenye mkono kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Then utachukua yai lako utaliweka kibuno juu. Yaani kile kiini kikae kwa ndani na huu para wa juu weupe uwepo juu. Naona hivyo ninavyofanya ndo rahisi. Usiweke juu, ukiweka yai usiliweke kwa juu kwanza litakupa shida. Lazima ulilaze kama vile. Alafu tengeneza shape. Ukiwa ni mara ya kwanza kutengeneza itakupa shida kidogo kwa vile ni mara ya kwanza, ila kuwa mpole, taratibu taratibu anza kutengeneza kama hivyo nafanya mimi. Ukiwa na sehemu pamefanya ufa basi paweke sawa, pasawazishe, halafu unaiviringa viringa, kama hivyo. Unajua kuelezea inakuwa ni ngumu kidogo, lakini ukiangalia video kwa umakini utajua nimefanya vipi. Hapo ilikuwa tayari imemaliza eggchop yangu, naweka kando kwa ajili ya kuendelea na nyingine. Na pia zinakuwa zinatofautiana hizi eggchop, yani ukubwa na upana, inategemea na yai. Yai likiwa nene kidogo na eggchop yako itakuwa nene, na yai likiwa jembamba na eggchop yako itakuwa nyembamba. Kwa hiyo jitahidi yai lako liwe jembamba ili kusudi eggchop zinapendeza zikiwa nyembamba nyembamba zote. Lakini mimi yangu mengine alikuwa vibonge kama mimi mwenyewe na mengine alikuwa membamba kama dadangu. Hello fao. Kwa hiyo endelea kufanya hivyo mpaka umalize eggchop zako zote kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Nyama kama nilivyosema nilitumia nusu kilo. Kwa nyama nusu kilo nilipata eggchop 19. Yes, 19.
Kwa hiyo na kama unavyozina ni nene kabisa, lakini kama utafanya nyembamba nyembamba basi unaweza kupata hata 22 mpaka 23. Na hapo tuna yai pamoja na hizo ni tambi za vileja. Nimezisaga kwenye kidude cha kusagia vitu vikavu na ndio maana zikawa hivyo chenga chenga. Hapa kuna aina nyingi za uchomaji wa eggchop. Kuna wengine baada ya kuzitengeneza shape wanaenda kuzichoma tu moja kwa moja kwenye mafuta, lakini mimi hupendelea kufanya kwa njia hii. Nitachovya eggchop yangu kwenye yai kama hivyo, halafu naenda kugaragiza kwenye zile tambi zangu za vileja ambazo nimezisaga. Kama huna kile kidude cha kusagia vitu vikavu, basi unaweza kutwanga. Ukitwanga tu pia unapata unga kama huo. Utagaragariza, garagariza Kiswahili hicho, mpaka yote eggchop yako ienee vizuri kama hivyo ambavyo nafanya mimi, mpenzi mtazamaji wangu. Na kama nilivyosema, hapa kuna aina nyingi za ufanyaji, lakini mimi nafanya hivi. Kwa hiyo hata ukiweka oda kwangu, hivi mimi ndo ninavyopika eggchop zangu, ziwe za nyama, ziwe za kuku, ziwe za samaki, hivi ndo ninavyopika. Ukishagaragiza vizuri kama hivyo, utapanga katika sahani yako. Na kama hauna tambi za vileja, unaweza ukatumia bread crumbs. Na bread crumbs sio lazima ununue dukani, unaweza ukatengeneza mwenyewe tu. Rahisi sana kutengeneza. Chukua mkate wako wa boflo, ukaushe, then utwange ama usage kwa kidude cha kusagia vitu vikavu, basi unaweza kupata bread crumbs zako nzuri tu. Kwa hapo ilikuwa namalizia kupakaza hizo eggchop zangu kwa ajili ya kwenda kuzichoma. Hakikisha kuwa eggchop yako yote imeenea hii tambi zako, ili kusudi isiwe kipara. Ukienda ukichoma eggchop yako ipendeze kabisa. Kwa hiyo hapo zilikuwa tayari zimemaliza. Kwa hiyo steps inayofuata sasa ni kwenda kuzichoma kwenye mafuta. Kama nilivyosema awali, wengine wakishatengeneza shape tu hawafanyi step hii ya kutia kwenye yai halafu tambi, huwa wanaenda kuzichoma moja kwa moja tu. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo hii step ukaiskip, lakini hivi ninavyofanya mimi ni nzuri sana, zinapendeza na ukila pia zina taste. Teleka mafuta yako yakishapata moto size, anza kukaanga eggchop zako. Utaweka taratibu taratibu, usizijaze kwenye karai. Kumbuka hichi ni kitu cha nyama, na vitu vya nyama ama samaki hata kuku vinakuwa havitabiriki. Unaweza ukatia hapo, siku jiko likiamua kukucheza zote zikachanua, utasema waridi au asumini. Kwa hiyo weka kidogo kidogo ili ziweze kuiva vizuri, zisije zikaja zikakutimba. Sawa mpenzi mtazamaji wangu, kama mafuta yalikuwa si mengi sana, kwa utarushia rushia juu kama hivyo, ili na juu pia ziweze kuiva. Eka moto wa size, kumbuka juu kuna tambi na tambi zinaiva mara moja. Kwa ukiweka moto mkali unaweza ukazibadilisha rangi eggchop zako zikawa mbaya. Kwa ukaanga kwa moto wa size mpaka ziive ziwe rangi ya golden brown kama hivyo ambavyo mnaona. Ilikuwa naendelea kuzikoroga koroga, rangi ilikuwa ya light sana kidogo, kwa hiyo nilikuwa nataka rangi ikoze, zisiungue ila rangi tu ikoze. Kwa hiyo zikishawiva na kuwa na rangi nzuri kama hiyo hapo, utazitoa na zijichuje mafuta. Sawa mpenzi mtazamaji wangu, utazitoa zote zijichuje mafuta. Kama utaskip hii hatua ya kuweka tambi pamoja na yai, utazikaanga kama hivyo pia. Then zikishapiga rangi nzuri utazitoa zijichuje mafuta. Wengine hapo inakuwa tayari, ila eggchop ina muonekano wake. Muonekano wa eggchop ni kuwa na yai la nje. Huo ndio muonekano wa eggchop. Kwa hiyo ukipendelea unaweza ukaacha hivyo hivyo ama ukadip tena kwenye yai ukachoma. Lakini pia ukifanya kama hii step yangu mie, basi endelea kuangalia video yangu mpaka mwisho ili ujue nimefanyeje. Sawa eh? Kwa hiyo hapo ilikuwa nazimalizia zile nyingine. Kama nilivyosema, eggchop zangu zilikuwa ni 19 na pale niliweka nusu tu kwa kuhofia zisije zikaja zikapasuka pasuka. Vitu vya nyama havitabiriki kwenye mafuta kama hivi. Mnaona? Kwa utazichoma nazo mpaka umalize zote. Zikishamaliza zote, tunaendelea na stepu nyingine ambayo ni stepu ya mwisho kabisa. Mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha rangi ni nzuri, usiziunguze, weka moto wa saizi tu kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Zitoe taratibu taratibu na ziweke zijichuje mafuta ili uweze kuendelea na hatua nyingine. Kwa mayai nimetumia kuanzia kule mwanzo mpaka hapa kwenye kuchoma, nimetumia takriban kama mayai 4 mpaka 5. Hapo zimemaliza. Sasa kinachofuata Unaweza kula hivyo hivyo, lakini hii sio muonekano wa eggchop. Eggchop ina muonekano wake. Sasa tunaenda kuutengeneza ule muonekano wa eggchop. Muonekano wa eggchop ni upi? Unachovya tena katika yai, halafu unarejesha tena kwenye mafuta. Usije mkasema Fatys Cooking ninapeleka. Hapana, huu ndo muonekano wa eggchop wapenzi. Unaweza kula hivyo hivyo kwa sababu tayari kila kitu kimeiva, lakini mtu akila lazima akuulize kwanza hichi kitu gani? Kwa kuiona tu kwa macho hawezi kujua kama ni eggchop, lakini ukifanya hivi kwa mara ya mwisho, akiona tu kwa macho anajua this is eggchop. Kwa hiyo utaichovya tena kwenye mafuta, kwenye yai, halafu utaitia kwenye mafuta kwa ajili ya kuiva vizuri na kupata muonekano wa eggchop halisia. Guys, mimi hivi ndo ninavyopika eggchop zangu, ndo nilivyofundishwa, ndo nilivyofundishwa. Utapika eggchop zako mpaka zikimaliza. Ukishapata rangi nzuri, ukishapata ule muonekano kabisa wa eggchop, ukiona tu kwa macho unajua kama this is eggchop wapenzi. Naona tutazitoa zijichuje mafuta na eggchop zetu itakuwa zimemaliza. Msije mkasema tunchova tena kwenye yai. Hapana, hiyo ni step ya mwisho kabisa. Jamani, hizi eggchop ni tamu, hizi eggchop ni nzuri, hizi eggchop ni kavu kavu. Yaani hule eggchop tepe tepe, unakula eggchop unasikia taste ya kila kitu. Natamani mungelikuwepo. Kwanza hiyo harufu tu, harufu tu ni adabu tosha. Ukila ni saluti tosha. Wapenzi, hujafahamu niulize kwenye comments. Huenda nimeongea maelezo mengi ukawa hujanifahamu, niulize kwenye comments hapo, nitakujibu. Najibu comments kabisa, nikiona tu comment yako mimi nakujibu. Zimemaliza eggchop zetu wapenzi, zina muonekano mzuri, zimependeza, mashallah mashallah, mwa mwa. Subiri nikate hapo niwaoneshe ndani ipoje. Ilikuwa ni kavu. Sifa moja ya eggchop ni kuwa kavu wapenzi, na tuliangalia ile tulivyokaa kati. Aha, aha, ewala, mashallah, kitu hicho, kitu hicho. Mnaona? Mnaona? Yai limetulia, nyama ipo kavu, ina muonekano mzuri na zilikuwa ni tamu sana sana sana. Mimi nilivyopika, hiyo pilipili yangu kwanza, pilipili yangu hiyo jamani, recipe yake ipo, angalia katika video zangu. Umeona eh? Mimi nilivyopika nyama nilikoleza kila kitu wakati wa kuchemsha. Kwa hiyo sikuongeza kitu chochote. Sikuongeza ndimu, sikuongeza pilipili, sikuongeza chumvi kwa sababu nyama nilikoleza kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa hata nilivyokuja kuchanganya carrot, pilipili boga ilitosha kabisa. Kwa hiyo na wewe pendelea kufanya hivyo. Jamani, nimemaliza. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. I hope na wewe utapika. Hujafahamu niulize, niulize, usiogope, niulize, nitakujibu. Kama ni mpya kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine ili na wao waweze kujifunza. Na pia naambia niwaletee recipe gani.